Karibu tujifunze kilimo, hasa kilimo cha nyanya tukiwa na mbegu Captain F1 na Tanzanite F1. Hakika unaanza na nasari kama unavyoweza kuona, unaweza ukaandaa mwenyewe ama ukanunua miche iliyo tayari kutoka kwa waoteshaji. Hivyo hivyo basi maandalizi ya shamba kwa ukatua yaanze, huku yakifuatiwa na kulainisha udongo na kisha baadaye kuseti matuta. Tuta la nyanya liwe kwenye upana wa sentimita 150, lakini pia likiwa na mashimo ya sentimita 50 mpaka 60 shimo hadi shimo. Andaa mashimo makubwa na kisha weka samadi. Samadi changanya na udongo na kisha itafuatia zoezi la kupandikiza. Unaweza ukaona huduma inatakiwa endelee huku matumizi ya dawa yakizingatiwa pamoja na mbolea. Kadri siku zinavyoendelea unaweza ukaona mmea umechangamka, lakini endelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha hakuna mashambulizi yoyote yanaweza katokea. Siku 60 mpaka 70 unaweza ukajionea matokeo kama hayo. Ni nyakati sasa ambapo nyanya inaelekea kuiva na unaweza ukawa uko tayari. Hiyo ni Captain F1, inaonyesha iko tayari kuanza kuvunwa, na hapa tumeshaanza kazi ya kuvuna. Ndio kipindi mkulima anakuwa na tabasamu. Karibu sana na asante kwa kutazama.